Hapa imeanza kupungua, imeanza kupotea, lakini kuna zingine zilikuwa hii side zimepotea tayari kabisa, zimepotea.
Njoo mwenyewe, njoo tuambie mwenyewe. Njoo tuambie mwenyewe. Jesus is the Lord. Hebu sema mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kama mimi ni ushuhuda ninayo, maana operation ile nilikuwa nimefanywa hapa ni ya mtoto.
Aha. Aha.
Na nikishika hivi hata nikiwa kwa nguo nilikuwa nasikia hiyo alama. Sasa zile ovarian cyst niliwekwa huku, maana walisema hawezi kata tena, hawezi pasulia hapo tena. Sasa wakadunga huku mara 4. Sasa hizo alama sijaona, hazipo.
Zimepotea. Na hii hapa
Sasa hiyo imepungua, yani nikishika sasa hivi siwezi sikia kwa nguo.
imebakia kidogo,
Yani imetoa kama ile inaitangwa keloid, unaona ilikuwa sasa imefura, nikishika hivi kwa nguo yenyewe naisikia. Sasa hata nikishika hivi sisikii ile
au isikii tena. Egeukia jirani. Operation imepotea sasa hivi.
imepotea.
Na mmeenda na huyu akaona imepotea. Hiyo hauoni.
Nimemuonyesha.
Umemwonyesha kabisa.
Hata nimemuuliza niangalilie kama anaziona.
Akaziangalia ukoko nimevaa miwani ama inaweza kuwa labda haoni vizuri. Wa utukufu mrudie na. Sasa unaona huyo Mungu amekutendea.
Amina. Amen.
Sasa the same God aliyefuta hizo operation, the same God amefuta aibu kwa familia.
Amina.
Umenisikia? Mimi nimeongea tu polepole, lakini huyo Mungu ambaye tumemwongelea ni mkubwa zaidi ya sauti yangu.
Amen.
Amefuta aibu zote zote, na sasa maisha yako yatakuwa mazuri.
Amen.
Kazi hutacheleweshwa. Hii kucheleweshwa ni delay tu ya hizo aibu ili msifanikiwe, hutacheleweshwa. Sasa wewe ni kumtukuza Mungu, mshukuru Mungu. Njoo tufanye ibada ya kumtukuza Mungu kwa huo muujiza.
Amen. Amen.
Umenisikia?
Amen.
Enda uketi pale, tutaomba baadaye. So mama.